Bwana, anazungumza na JUSTIN, msanii kutoka nchini Marekani, lakini ana asili ya Tanzania na amekuwa akifanya kazi yake ya muziki huko kwa muda kidogo. So nikasema tupige story kidogo watu waweze kufahamu muziki wake na vile vitu ambavyo anavifanya. Mambo vipi JUSTIN?
Poa poa bro, mambo ni aje huko?
Shwari, salama huko?
Ah, salama bro, ni hatari tu, baridi sana yani.
Ya, kila mtu ambaye anazungumza naye anaishi Marekani anasema Marekani kuna baridi sasa hivi, snow kama yote.
Yaani hatari sana siku hizi.
Wewe unakaa state gani?
Mimi nakaa Georgia Atlanta bro.
Ah, okay, Georgia.
Georgia Atlanta, yes.
Na lifestyle waga inakuwaje kwenye kipindi hiki cha baridi na nini?
Ah, lifestyle huwa ni mbaya, inakuwa ni mbaya kwa sababu kwanza watu wengi sana huwa wanachelewa kwenye makazi kwa sababu ya traffic. Sometimes watu wanashindwa hata kutembea, magari, yani utelezi unakuwa ni mwingi sana kiukweli. Yani wakati wa snow da ya huwa si kipindi yani si kipindi kizuri kiukweli kwa sisi wa
Kwa hali inakuwa kidogo ngumu yani.
yani inakuwa ni mbaya sana.
Okay. Na mambo mengine vipi, kwa sababu unafahamu unafanya muziki vile vile na kuna kazi kadhaa ambazo tutakuja kuzizungumza. Nataka uniambie kwanza umeenda lini ama una miaka mingapi Marekani?
Mi for now nafikiri na miaka 4 na karibia 5 sasa hivi.
Okay.
Nilikuja hapa mwaka 2016, yeah, ndio nilifika hapa.
Na ukiacha muziki unafanya shughuli gani nyingine Marekani?
Kuachana mziki bro, mimi napiga kazi kama kawaida, kama wafanyakazi wenzangu hao wa kawaida kawaida. Kitu kama yani tunasukuma ndinga hivyo hivyo.
Au sio?
Kuachana mziki lakini.
Okay. Sawa. Na Tanzania ulikuwa unakaa maeneo gani?
Tanzania nilikuwa niko hapo Kigoma, nilikaa miaka 20 I think.
Ah, okay. Sawa. Na muziki umeanza kufanya lini ama kipya ulijikutaje umeingia kwenye muziki?
Bro, mimi nilikuwa fanya mziki wa gospel before, nilikuwa imba kwaya. Nilikuwa imba kwaya before. Nilikuwa imba kwaya before kwenye kanisa la Catholic, kwenye kanisa la Catholic pale Nyarugusu Camp. Yani nilikuwa jaribu jaribu tu hivyo hivyo, lakini wakati nilifika Marekani mwaka 2016 nikajikuta tu ni kibongo flava, yani vitu kama hivyo. Na mtu ambaye ameniinspire sana kiukweli mimi ni Mondi bro.
DIAMOND.
Ni mtu ambaye ameniinspire sana mpaka kufikia hatua ya DIAMOND, hadi kafikia hatua ya kuimba bongo flava.
Okay, so now umebase sana kwenye upande huu wa kuimba Bongo Flava na sio gospel tena.
Ah, sio gospel tena. Yani imechange direct.
Okay, kwa nini DIAMOND? Kitu gani special unakipenda kutoka kwake?
Ah, kwa sababu ni mtu ambaye ananiinspire, ni mtu ambaye anamfuatilia sana, na pia ni mtu ambaye anajituma na anafanikiwa kwa kadri anavyofanya vitu. Yani tunaona kiukweli. Huyu ni mtu ambaye yani ananiinspire yani anytime bro. Kwa ufupi yani.
Okay. Sawa, na umekuwa ukifanya hizi kazi za muziki na angalia ngoma zako Kiswahili na vitu vingine kama hivyo. Unaandika mwenyewe ama kuna mtu ambaye anakuandikia?
Bro, yani tokea nianzie mwanzo kabisa, yani tokea nimeanza mwani hii ni ngoma yangu ya kwanza mpaka sasa hivi ni mimi mwenyewe nafanya, natafuta biti mwenyewe, nanunua biti mwenyewe, au nikitaka biti fulani na tengenezesha melody, idea, kila kitu mimi mwenyewe kabisa, yani mwanzo mwisho.
Utaratibu wa kurekodi Marekani ukoje? Kwa mfano kama ndo msanii kuingia studio, hizo harakati zikoje na ni expensive kiasi gani?
Ah, bro, kiukweli si rahisi sana kuingia kwenye hizi studios, yani hizi studios kubwa kubwa kama wanavyoingia wasanii wakubwa kubwa, ukisikiza kama wakina Quavo wanani, wengine wengine vitu kama hivyo. Sisi huwa tunajaribu kufanya kazi na hawa watu ambao wametoka toka Afrika, watu kama sisi, lakini hawa producers wakubwa kubwa ambao wako huku ambao tumekuta huku hatujawahi kufika, yani hatujawahi kufika kwenye masoko yao kwa kweli, kwa sababu waga bei yao huwa ni kubwa sana, wanaanza sijui 1% na utakuta masaa 3 masaa 4 anakupangia hivyo, so utakuta hiyo 1000 kwa kurekodi tu au yani da bro, si rahisi kiukweli.
Yaani kwamba unalipia session tu.
Yani tunafanya hizi studio za kawaida kawaida tu, ya unalipia sijui 200 300, maisha yanaenda.
Okay, na kwa hao maproducer wakubwa ambao unasema kwa session moja labda, I mean kulipia session ni kama bei gani kwa ulivyosikia ama unavyofahamu?
Mimi kama nilivyofuatilia mwanzo mwanzo hapo nilisikia sijui kuna mmoja wana 1000, wengine 1050, yani wa bei huwa zinatofautiana yani. Yeah, kwa wa producers wakubwa wakubwa ambao huwa nyinyi mnawafahamu hapo au ulimwengu, vitu kama hivyo.
Okay.
Ana bei kubwa sana kiukweli.
Okay, nice. Na umekuwa ukifanya muziki lakini sasa hivi pia umetoa EP yako. Tuzungumze kidogo kuhusiana na EP. Umeiandaa kwa muda gani na EP inaitwaje kwa mtu ambaye hajaisikiliza?
EP yangu bro inaitwa kwa jina la Trust Me, na EP yangu kweli imechukua muda kidogo, imechukua muda kidogo. Kwanza ilikuwa ni must niachie last year, lakini bahati mbaya sijafanikiwa. So na nilipoona mwaka huu 2020 wanakwenda kumalizika, sasa nikaona nifunge mwaka na nini, ni bora tu niachie EP kwa sababu nilikuwa tayari nimeshawaahidi mashabiki zangu tokea last year, lakini sijafanikisha kufanya hivyo, ikabidi niachie EP yangu hii ya Trust Me, na sasa hivi inapatikana kwenye platform zote, kwenye YouTube, Spotify, iTunes, yani sehemu zozote zile sasa hivi zinapatikana. Ukiandika tu Bin Justin pale Trust Me inakupeleka direct, au kwenye bio yangu ya Instagram inakupeleka direct.
Okay, in general labda kwa mtu ambaye hajasikiliza EP, umeimba nini ama umeimba kuhusu nini ngoma zote ambazo ziko kwenye EP, na EP ina ngoma ngapi?
EP ina ngoma nne, ina ngoma nne na imeelekea sana kwenye mapenzi. Kuna ngoma tatu ambao ni kwenye mapenzi tu, mahaba, ngoma kama ya wangu, ukinipa na kupenda, lakini kuna tofauti ya ngoma moja tu ambayo nimefanya tofauti kidogo ni ya hate. Hiyo imezungumzia maisha. Unajua binadamu utakuta ukiwa huko naye anakusifia sana, lakini wakati atakapopatia mgongo vitu kama anaanza kusema vibaya vitu kama hivyo, yani mambo ya umbea umbea vitu kama hivyo.
Usnichi.
Na hiyo ni ngoma ambayo niliachia na ni ngoma kubwa sana kiukweli kwa upande wangu, kwa mashabiki pia.
Okay.
Inaitwa Hate na sasa hivi ina video yake ipo pale kwenye YouTube channel yangu.
Okay, sawa. Mbali na YouTube kuna mitandao mingine unatumia kwa maana ya Instagram, Twitter, Facebook?
Mbali na YouTube kuna mitandao mingine ambayo natumikisha kama hiyo ya Instagram. Na Instagram pale BinJustin2_ napatikana pale. Facebook ya hivyo hivyo Bin Justin, Twitter Bin Justin pia napatikana. Yani ni Bin Justin tu everywhere na
Okay, na Justin ndio jina lako halisi ama umejipa tu kwa ajili ya usanii?
mia mia bro.
Ni la kwako, ni la kwako.
Ya mia mia kabisa yani.
Okay, nice. Sasa nitakachokifanya nitaweka link ya ngoma zako hapo kwenye description so watu wataweza kwenda kutazama na kusikiliza kile ambacho umekifanya kwenye EP yako, na nadhani watakuwa na mengi ya kusema huko baada ya kusikiliza kazi zako, au sio?
Ndio bro. Labda ningesema tu kitu kimoja. Labda nipende kuwashukuru ndugu zangu, timu yangu nzima ya Gaba Production, kwa sababu na timu yangu hapa Gaba Production ambao wananisimamia mwanzo mwisho kabisa. Nipende kuwashukuru kwa hilo. Director Josha, manager wangu Bojan Tuse, Honore Balo, au ni timu yangu nzima ambayo tunayo hapa sasa hivi kwenye production yangu. Nipende kuwashukuru kwa support ambayo ananipatia, na pia nitaomba Watanzania wenzangu na watu wengine wazidi kunitafuta kwenye majina hayo ambayo niliyasema, na wazidi kunisupport mtoto wao, kwa sababu mimi bado ndo nimeanza bro. Kwa hiyo bila wao mimi siwezi, yani kiukweli. So unajua sisi Watanzania waga sometime waga tunakuwa na asili ya kukunja kunjiana, sio poa.
Okay.
Huwa sisi huwa ni vizazi vipya ambavyo tunakuja tusapotiane, labda siku moja Mungu atakuja kufungua njia bro. Kwa hiyo nawapenda sana watu wazidi kunifuatilia, naamini tutawaangusha na mambo yatakuwa vizuri tu soon, Mungu akisaidia bro, tutatusua tu.
Au sio?
Hicho ndo cha mwisho kiukweli.
Sawa Justin, me I wish you all the best kwenye kazi zako za muziki na naamini utafika kule ambako unatamani kufika, au sio?
Shukrani sana kaka yani.
Big time. Alright, huyo alikuwa ni Justin. So nimekuwekea ngoma zake hapa kwenye description, utaweza kwenda kuzisikia na kuona kile ambacho anakifanya kupitia muziki wake. Mimi naitwa Chris Favors.